Ukiniloga wewe naongoza kanisa kwa nini?
You witch me, how am I leading the church?
Ukiniloga wewe kanisa namtangaza Yesu wa nini?
I'm telling
Mimi nilogwe kanisa namtangaza wa nini? Yesu namtangazia nini?
Jesus, I'm telling you.
Si bora nikafanya mambo yangu mengine.
It's better I do other things.
Nililazimishwa.
Am I forced? No, I'm not witching.
Silogwi. Nina nyota ya Yesu.
I have a star of Christ.
Nyota ya Yesu waganga wanakupa.
The star the witches give you.
Tunakula vya waganga.
We eat it.
Tunakula vya wachawi.
We eat it from we eat it from astrologers.
Tunakula vya wasoma nyota. Sisi tunakula kila kitu.
We eat everything.
Sema amen kwa jina la Yesu.
Say amen in Jesus' name.
Tena ukimwona mtu ambaye wanamuita ni mganga ndio anapenda kuja kununua kwako, furahia kabisa, kwa sababu yeye anathibitisha ya kwamba wewe sio mtu wa kawaida, ili watu wengine waje kununua kwako.
Again, once you see a witch doctor and like to come and buy at your place, be happy because he reveals that you're not a normal person because other people to come and buy to you.
Sasa wewe angalia, mganga amekuja kununua kwako,
Now you see a witch come and to buy at your place.
hii hela siweke kwenye drawer. Eti siweke kwenye drawer.
I don't put in a drawer.
Eti siweke hela kwenye drawer.
I don't put in a drawer.
Eka hela kwenye drawer na uitangazie watu wote ambao wamewakamata yeye, akawafunga wote ili kwamba wasifanikiwe kupitia hiyo pesa, watu wengi waje kununua hapo, kwa sababu ameitika kwako, anakuja kununua kwako.
Put the money into a drawer and tell all people he and tie them for them not to prosper through this money. Many people should come to buy here because as he received a calling, he came and buy to you.
Kwa nini asinunue kwa yule?
Why you should not buy to that person?
Kwa nini asiende kwa yule?
Why you don't go to others?
Kwa nini amekuja kwako? Mungu anakuambia nyota yako imewaka zaidi, wamelazimisha kuleta.
Why he came to you? God is telling you, you are so brighter. They forced to bring.
Sasa wewe siwataki.
Now you, I don't know.
Ati mganga wa kienyeji toka pale ashindwe na aregee. Mbingu inasema angalia, namletea dhahabu anakataa.
Now heaven says, see, I'm giving gold, he denies.
Mganga yule ana majini, ameloga watu kwenye ule mtaa, anakuja kununua kwako, ajaja peke yake, ameleta mtaa mzima kwako.
Now the witches has demon. He has bewitched the people in the street. He's coming to buy at your place. He's not came alone. He bring the whole street to you.
Kwa nini wanawatafuta wasanii wafanye matangazo? Kwa sababu nyuma ya msanii mmoja, nyuma ya msanii mmoja kuna mashabiki.
Behind one artist, there is fans behind.
Ndio maana wanamtafuta msanii mmoja anafanya matangazo, ili anapotangaza wafuasi wake walione hivi vitu na wanunue.
And that's why they're seeking for one artist to do the announce. All fans, they see the thing and buy it.
Mganga anakuja kwako kununua kwako, Mungu anakupa taarifa ya kwamba wote aliowafunga wote ninawapeleka kwako.
The witch is coming to you to buy unto a place. Then God is telling you that all people he bound, all I let it to you.
Ni ishara ya kwamba nimewainamisha wa mbele yako.
It is a sign that I've given them before you.